Niaje, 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 niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa Mobetto bwana akiwa kule Kenya, akiwa katika klabu na marafiki ambao marafiki sijao amtoka nao huku makampa na nini ati itakuwa kule kule
Mm. Okay. Itakuwa ni kule, itakuwa kule kule. Huyo ana mashabiki, ana marafiki pia wengi sana. Lakini hata Nigeria kule anakiamsha na marafiki pia, akienda wapi mpaka Dubai nini. Fresh marafiki wapo.
putu unakuta marafiki wapo.
Yeah, Hamisa amekuja si nini, mashabiki wanaenda kama kawaida. Kwa hiyo ana marafiki kila sehemu. Tena hapa tu majirani Kenya hapa marafiki wengi sana, wengi mpaka na ndugu, nakuta ndugu yangu yuko Kenya. Wengi sana.
Sasa bwana Hamisa bwana, hapa kuna video hapa ambayo bwana wameweza watu kuileta ikionyesha mdada huyu akiwa ananyonga kiuno, ananyonga kiuno.
Okay.
Lakini sasa binafsi mimi kabla tujakie video aisee, kuna rafiki yake hapa mmoja naona kama ananyonga vizuri zaidi kuliko Hamisa, alafu ni kazuri sura, kamekaa kamenyoka eh?
Kako vizuri pia. Ila akamfikia Hamisa. Akamfikia Hamisa.
Haka ka kwanza haka bwana kamekaa kamenyoka,
Wanawake wasema watu walioko hapo ni wazuri.
kalikovaa nguo sare na Hamisa haka hey.
Wanafanania fanania. Kako vizuri sana. Watu kuna mtu mmoja nimeona kwenye comment anasema kwamba cheka wanavyofanya hivyo inaonekana wana uhaba wa wanaume, hawajapata wanaume kwa muda mrefu sana kwa sababu style wanavyocheza. Nikasema watu wana mambo ya ajabu sana.
Lakini haka bwana kanakofanana kama na Feivani haka
Kaje?
kanafanana kama na Feivani fulani hivi
Akamboka anacheza cheza kwa mbele.
haka kenye nguo zinazofanania na Hamisa kama Feivani hivi ati kwa mbali unaweza unaona.
Okay? Sawa. Aka kanafanania kama ka mchumba kangu hivi.
Bwana sasa, hebu kabla ya yote, hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo imeweza kupostiwa hapa bwana Hamisa akiwa na nyonga taratibu, japokuwa kiuno ni kigumu, watu wanasema hivyo, sio mimi jamani, kiuno anasema cha Hamisa hakijalainika.
Okay.
Yaani na wanasemaga hivyo kwamba bwana uo la Hamisa kidogo gumu.
Ni gumu. Mazoezi labda sio mtu wa kucheza cheza sana. Unajua unaweza kuwa kuna watoto ambao wanapenda kucheza.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye vile vigoma muziki ni kuta mtoto anakata kwa sababu mtoto ni hatari sana.
Bwana, hebu tuangalie hapa hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia Hamisa mimi akirudi lazima nije nimwombe namba yake katoto. Katoto kanaonekana kabla sana kama nigusa
Kako vizuri. Watu wanasema kwamba Hamisa tumbo ni kubwa, wanadai kwamba kuna chochote kinaweza kuwa kimetokea. Wewe unaonaje?
kwenye tumbo.
Wanadai kwamba si tumbo, maana kama vile kimetuna hivi, wengine wanasema kwamba mara amekula sana, wengine wanadai kwamba ni kimimbeli. Kila mtu anaongea la kwake. Wewe unaonaje?
Mimi naona liko sawa tu.
Kwa sababu ndo issue kubwa sana watu.
Unajua mimi akili yangu I concentrate sana kwa Hamisa. Nime concentrate kwa haka katoto kadogo kingine.
Issue ni Hamisa kuonyesha kwamba ni mjamzito. Kwa nini angalie mtu ambaye humjui? Tunaongelea Hamisa kwa sababu bila Hamisa huyo mdada usingemuona. Tunaongelea Hamisa.
Binafsi tumbo hapa mbona naona kama la kushiba tunaona.
Wanadai la kushiba, wengine wanadai kwamba itakuwa ni mimba. Wengine pia wanasema kwamba wowo lake limepungua sana.
Kweli.
Kwamba mbona leo tena kamekuwa kadogo kwa kawaida sana, tofauti na ya kwa tofauti na lile ambalo tunalifahamu siku zote na kwa ni mzigo nini, mbona hapa kamepungua sana dada, kulikoni?
Amezidiwa hata na haka kadada.
Tatizo ni nini?
Si.
Kamepungua sana of course.
Pungua lakini sio mbaya.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba asante Mungu, Tanasha hakuwa hapo. Ingenitia aibu sana.
Ni kucheza juu ya Tanasha ni moto. Tanasha anajua siku hizi kucheza sana, anakata sana, anakata mno.
Tanasha lake linakata kuliko la Hamisa.
Linatikisika kidogo. Lakini wote ni mazito tu ya. Unajua ni Yaani wakati sana kihivyo. Mnalavu ndo mpira wa moto yule mdada. Mnalavu anacheza alafu inatikisika, japokuwa ni la saja lakini bado linatikisika, manyama nyama yanatikisika, kwa hiyo yanayumba yumba. Yuko vizuri sana.
Huyu hapa anasema kwamba matumizi mabaya ya mshale. Ana maana gani?
Mshale wa nini?
Sijui.
Mshale gani tena?
Anasema kwamba kabisa kabisa kabisa. Anasema kwamba anaona magodoro ziliachwa bwana.
Akajikuta amepungua.
Magodoro aliachwa.
Yaliachwa nyumbani, hayakuonekana kwenye tukio.
Kwa sababu kwamba kuna ule wimbo wa babake Tiffah vigodoro something vigodoro nini?
Kumbe kuna wimbo wa nani, Baba Tiffah?
Wa babake Tiffah vigodoro nini?
Tuko nini?
Vigodoro something.
Tumeliweka maji. Kwa hiyo tumeviacha nyumbani. Katawala tu hamna kulala. Waambie tutalala kesho.
Magadala. Dana anataka kutoa wimbo.
Yaani manake si vibe.
Eti magodoro tumeloweka maji.
Yaani kwamba hakuna kulala. Sasa kama hakuna kulala manake ni hakuna kitanda. Kitanda kipo lakini godoro limefanyaje? Tumeloweka maji watuweze kulala tena. Kwa hiyo inabidi tukakeshe baa tuna waambie tutalala kesho.
Wapi tutalala?
Kiditi kiditi kware taruka. Magodoro tume chi. Hatari sana kwamba kuna kitu something magodoro tumefanya what?
Eti magodoro tumeloweka maji. Ah, kianani.
Nataka wimbo uende Grammy huo moja kwa moja. Tanzania wanadharau. Eti wimbo unataka uende Grammy. Wachaonaga Grammy ndo kila kitu yani.
Huyu hapa sasa kwamba Hamisa unawapa watu muhao sana.
Wanahaha.
Endelea kuwagaragaza mama la mama.
Waumize. Yaani Hamisa, unajua Hamisa achuji kama watu walikuwa wanadai kwamba labda tu kina Mama Dangote, Simba kina nani kwa wanawazaga labda Hamisa atakuja ishiwe, atakosa kila kitu, lakini Hamisa ameshakuwa mtu wa michongo, Hamisa ni mtu wa madili, Hamisa ni mtu yani hapoi. Mara Dubai, mara wapi, mara yani Hamisa sasa wanatembea watoto wa kike hawa wanakula maisha sana ise sana. Mara utaona yuko Dubai. Kwa safari yake ya nje ya nchi asili ya kwanza ni Kenya. Safari yake ya nje ni Kenya. Baada hapo tutaanza kwa mwaka huu ndo Januari inaanza, akashaanza na Kenya.
Kwa mwaka huu.
Wewe uko pale pale tu siku zote utembei wewe.
Nani? Mimi silipotea mwezi mzima.
Mwezi mzima hapo sasa tulikuwa hapa hapa na harakati zingine.
Wewe, waambie ukweli wana together.
Vikao vya ukoo vya hapa na pale.
Waambie ukweli.
Vikao vya ukoo vinakufanya uwe busy.
Waambie Waambie ukweli wana together.
Ulikuwa hapa hapa.
Nilipotea mwezi mzima.
Vikao vya ukoo hapa hapa ndugu yangu najadili namna gani hapa sasa ndugu tunafanyeje?
Wewe.
Ndugu yangu.
Wewe, nilipotea mwezi mzima.
Ukaenda wapi?
Malaysia. Toka Malaysia Ghana, Ghana hivi nikazama China.
Sasa
Waambie ukweli. Magodoro tumeweka maji.
dola tu.
Sasa kwamba komesha Hamisa, komesha mdogo wangu. Sasa kwamba ni karembo haswa haka katoto. Kwa sasa kwamba kwani siku hizi kuna makalia ya mbele au tunajitoa watu ufahamu? Sijui maana gani. Lakini hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wanasema kwamba jamani, watu wana wivu sana, but ndo mzee mzima Rick Ross kashapenda.
Katulia hapo.
Katulia hapo.
Hana ujanja.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.